Maisha yetu wanadamu yamepambwa na vitu vingi vizuri. Ila sasa kwa bahati mbaya zaidi vitu hivi vizuri muda mwingi vimekuwa vikitugharimu katika maisha yetu. Na yote sababu tu ya mapenzi yetu tunayoyaweka kwenye vitu. Hivi katika hali ya kawaida mazoea hujenga mapenzi na mapenzi hujenga hisia. Waswahili wakienda mbali zaidi na kutuambia hisia zinatesa kuliko shida, kitu ambacho ni kweli kabisa. Leo nataka kuongelea hili suala la mitandao ya kijamii linavyotufanya kuwa wahanga wa maumivu kutokana na uwepo wake. Wapo wanaoteseka sababu wamekosa bando, ila wapo wanaoumizwa sababu siri zao zimevuja kupitia mitandao. Lakini jamii inateseka zaidi kutokana na mmomonyoko wa maadili ulioletwa na uwepo wa teknolojia hii inayoongozwa na internet. Mitandao imechukua nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Ni kama 60% ya maisha yetu kwa sasa yanaendeshwa na mitandao ya kijamii. Kibaya zaidi, hatujatumia mitandao ya kijamii kulinda mila na tamaduni zetu, bali tumeenzi na kukuza zaidi tamaduni za wenzetu, kitu ambacho kimebadili kwa kiwango kikubwa tabia za maisha yetu leo hii. Huku tukishuhudia matukio mengi ya kusikitisha na kustaajabisha, kama vile mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho kinashamiri kwa kasi sana katika siku za hivi karibuni. Licha ya serikali kujitahidi katika kudhibiti ufuska huu, kumekuwepo na kushamiri kwa tabia mbaya katika jamii. Mfano mzuri inatajwa kuwa 90% ya bando hutumika katika kuangalia picha za ngono. Mitandaoni imekuwa sehemu ya kuonyesha umwamba, matusi pamoja na kuyaishi maisha yasiyo halisi. Kutokana na tabia hii, watu wengi wamekuwa wahanga wa tamaa na kujikuta wanaishi maisha ya kujiuza ili wapate pesa. Hili limeenda mbali zaidi. Sasa imefika hatua ya wanaume kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na katika mitandao ya kijamii imeshamiri sana. Nawaza mara mbili zaidi. Jamii yetu inaelekea wapi, hasa kwenye kizazi cha kesho? Mfano mzuri leo hii katika katuni wanazoangalia watoto wetu ni nyingi zimekuwa zikishamiri kwa matendo ya hovyo kama ushoga. Tena hili limeshamiri huku wazazi tukijikuta bizi zaidi na mitandao pamoja na kazi. Hapa ndipo tunapozidi kuangamiza kizazi chetu kijacho. Rai yangu kwa Tanzania, tuwe na matumizi mazuri ya mitandao. Tutenge muda wa kukaa na familia zetu. Ikiwezekana hata ile hali ya zamani ya kusimuliana hadithi irejee, ili kujijengea jamii yetu kwa kuamini vya kwetu ni vizuri zaidi ya vya kwao. Wazungu wamewekeza nguvu kubwa sana katika kusambaza utamaduni wao na wamefanikiwa sana katika hili. Serikali yetu izidi kuweka msisitizo zaidi katika kusimamia sera pamoja na sheria ambazo zipo. Lakini hata jamii yetu ichukue tahadhari katika kujikinga na tatizo hili ili kutengeneza Tanzania ya kesho nzuri zaidi. Imeandaliwa na Scholastica Sambi